Kuna baadhi ya watu wanaleta baadhi ya dua fulani, dua muayyan kwa kitendo fulani ambao Mwenyezi Mungu wala mtume wako hawakusema. Hiyo ni miongoni mwa ruqya za bid'a. Wanakuambia mfano, ukienda kwenye mahakama alafu kesi ikawa ngumu kwako, soma Alam Tara mara 21. Nani amesema soma Alam Tara mara 21? Ni Mtume Muhammad? Hakuna. Ni Allah Subhanahu wa Ta'ala? Hakuna. Am lahum shuraka'u shara'u lahum min ad-dini ma lam ya'dhan bihi Allah. Yani Uislamu inakuwa na favorize, uende ufanye maovu yako alafu utasoma Alam Tara mara 10 ili ushinde kesi. Hakuna haya ndani ya Uislamu. Uislamu yoyote utakayekwenda anakupatia mambo ya mahesabu fulani, nenda usome hii aya mara fulani, muulize nani amesema. Ndo sheria ya dini yetu. Qala Allah wa qala Rasul, mtume amesema au Allah amesema. Hakuna katika Uislamu. Kuna baadhi mtu fulani anaambia kuna sura inaitwa Sab'atul Munjiyat na zingine zinaitwa Sab'atul Muhlikat, eti kuna sura saba zenye kuangamiza na sura saba zenye kuokoa. Qur'ani ilikuja kuangamiza Uislamu? Ama Qur'ani ni rahma na nuru kwa waaminifu. Hakuna sura zenye kuangamiza, hakuna haya Uislamu, bali haya yote ni intimidation, kwa sababu baadhi ya walimu wa kule pesa zenu, lakini anajua kikwambia kuwa Suratul Fatiha ni ruqya, kesho hautarudi tena kwake, kwa sababu unaweza ukajisomea. Ndio maana anakuletea intimidation fulani, anasoma Sura Al-Fatiha, analeta udi fulani, sijui marashi fulani, mambo mengi sana yasiyoeleweka kabisa ambao yako kinyume na sheria Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo Uislamu tuwe tahadhari na mambo kama haya, tumtegemee Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kama una erizi katika duka lako, nenda uongoe hiyo rizi. Kama una erizi katika mwili wako, nenda uongoe hiyo rizi katika mwili wako. Hakika mambo kama na hayo hayafai. Tumtegemee Allah Subhanahu wa Ta'ala.
Unafuatilia chaneli ya Kathir TV. Usisahau kuungana nasi kupitia mitandao yetu ya kijamii. Kathir TV, elimu ni nuru na ujinga ni giza.